Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamasi huko Gaza inasema makumi ya watu waliuawa au kujeruhiwa katika mlipuko uliotokea kwenye kambi ya wakimbizi eneo la Rafah. Jeshi la ulinzi la Israel limesema limefanya shambulizi la anga likilenga makao ya Hamasi katika eneo hilo. Inasema inafanyia uchunguzi tukio hilo. Mapema siku hiyo Hamasi ilirusha makombora 8 kutoka Rafah kuelekea Tel Aviv, ikiwa ni mashambulizi ya kwanza ya masafa marefu katika mji huo tangu Januari. Video kutoka kusini mwa ukanda wa Gaza zinaonyesha mlipuko mkubwa na moto mkali ukiwaka. Hamasi inasema mashambulizi ya anga ya Israel yamepiga kambi ya Wapalestina waliokimbia makazi yao kaskazini magharibi mwa Rafah, mbali na operesheni za hivi karibuni za kijeshi katika eneo lililolengwa la usalama la kibinadamu. Inasema wanawake na watoto ni miongoni mwa waliofariki. IDF lilisema liliwalenga wanamgambo wa Hamasi katika eneo hilo na ikasema inafahamu ripoti ya kwamba shambulio hilo lililosababisha moto ambao uliwadhuru raia. Ilikuwa inachunguza hilo, lakini ilisema imetumia silaha za usahihi dhidi ya maeneo halali ya shabaha. Mapema siku ya Jumapili, ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika karibu na Tel Aviv wakati Israel iliposhambuliwa na roketi za Hamasi zilizorushwa kutoka karibu na Rafah. Roketi hizo 8 ama zilinaswa na mifumo ya ulinzi wa anga au zilianguka uwanjani. Mashambulizi ya kijeshi ya Israel yameendelea huko Rafah licha ya mahakama ya kimataifa ya haki kutoa uamuzi siku ya Ijumaa ya kwamba lazima ikomeshwe.